I have gone to schools to preach. And when you preach in the school and tell them about homosexuality, lesbianism, and then you start praying for them, all of them has tasted it. Every boy tells you, I have done it once, I have done it twice. That means we are already in Sodom in the middle. Because that is the generation that is coming up to take over the work we are doing. Yet, they tell me all of them have done it. To supervise such people is very hard. The ladies, even I even went and discovered that all the police team have done it. Even the one who was leading the places and the way they were singing. They were singing for Jesus, bowing, moving. They were telling us, move this way. When we moved. Hey? Kumbe wanatumove hapo na ni malesbian. That is Sodom. Why is God not finishing this world? Jesus. He is advocating. Na sasa recruitment imeenda kwa mashule ya secondary. Na ndio iende secondary, sisi tulikuwa tunafanya mikutano ya evangelism secondary schools za Kenya. Kule kwetu Nyandarua kuna NET, Nyandarua Evangelistic Team, tulikuwa members. Kuna Nyanza Evangelistic Team, tulikuwa na Nairobi Evangelistic Team, tulikuwa na Mombasa Evangelistic Team, na hizo zilikuwa very vibrant. Minister mmoja alisimama hapa Kenya akasema wahubiri wanaharibu watoto, tukafungiwa njia, tukawacha kwenda shule. That is when recruitment ya shetani ilianza. Maana yake hafanyangi evangelism, ni mtu kwa mtu, person to person evangelism. Msichana anashikwa na wale wengine, wanamconvince, wanamwambia wewe hata hakuange. Unajua huko secondary tunahitaji mkate. Na sijui mliona mkate ya secondary inanuka vizuri sana. Sijui tulipotoka kwa nini hainukagi hivyo. Nakwambia inanuka vizuri. Mpaka unashindwa, my mother anakatanga kunipatia pesa ya mkate kitu gani? Sasa tusichana tuko na pesa. Tunashika msichana tunamnunulia vitu nyingi, alafu anaulizwa ungependa na wewe kuwa na pesa kama hizo? Yes. Recruitment inaanza. Na ningependa kuambia kwamba unaona hapa Wednesday prayers zile tunafanya hapa, wakati shule imefungwa, watoto wale wanaletwa wakiwa recruited kwa devil ni wengi, hawezi kuamini. Wengi. Ukiuliza msichana anakuambia walini recruit na wakaniambia nifanye hivi na walichukua damu yangu. Vijana the same. Sasa nikaona tulizuiliwa kuhubiri, washukuliwa na shetani. I hope sasa Christian Focus itarudisha hii mikutano ya evangelism. Mimi hata hapa sikuwa ninakuja hapa mara nyingi wakati shule zinaendelea. Nilikuwa weekend challenge. Nilikuwa naenda shule nyingi, tunakutana wahubiri jiani, wananiambia sisi tumeenda shule fulani na mimi nawaambia tunaenda hii, lakini sasa hiyo business hakuna. Halafu wazazi wengine hawakuelewa, wakasema kama sasa nimeona circular hapa Nairobi, nimeona circular ya evangelistic teams zile zinaenda secondary. Nimeona clause moja wameandika, na watoto wasiombewe wajaswe roho, na wasiombewe wanene na lugha, na wasiombewe waanguke chini, na wasipakwe mafuta. Na hizo vitu zote ndio tulikuwa tunafanya. Sasa nikauliza nani alishora hivyo? Wakasema ni kwa sababu hatutaki mambo mengi. Sasa juzi nimeenda secondary mmoja ambaye imefungua mlango, wakasema tunataka wahubiri secondary moja ya Catholic. Nimeenda juzi nikawauliza masharti ni gani? Wao waliniambia ile masharti ilikuwa bereni, tumeona afadhali wale wakati wahubiri walikuwa nakuja, watoto wameharibika. Wakaniambia drugs, homosexuality, gayism, hii wasichana. Sasa wakaniambia kile unataka kufanya fanya. Na tulihubiri usiku, waliokoka 350 children. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wengine nikiwauliza sasa umetubu dhambi kabisa, ananiambia na mimi uniombee, walikuwa wamenirecruit. Recruiters wako tu hapo. Wale wana recruit watoto wengine kwa devil worship, wale wana recruit watoto wengine kwa gayism, wako hapo tu. Sasa tutafanya nini? Kumeharibika.